Habari tano kubwa barani Afrika, na tayari Jacqueline Mbawala yuko hapa kuhakikisha kwamba anakupitisha kwenye zile ambazo zimegonga vichwa mbalimbali vya habari. Jacqueline, pasina shaka uko buheri wa afya?
Ndio, niko njema kabisa, sijui wewe hali gani?
Mimi niko vizuri kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Pengine tupitishe sasa kwenye habari tano kubwa ambazo zimejiri barani Afrika.
Shukrani. Ni asubuhi ya kupendeza. Karibu sana mtazamaji wa IAA TV, tuziangazie zile tano kubwa barani Afrika. Utakuwa nami Jacqueline Mbawala. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amepokea meli vita ya matibabu iitwayo Peace Ark ya Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China katika bahari ya Dar es Salaam. RC Chalamila akiongea wakati wa mapokezi hayo amesema meli vita hiyo itakuwepo katika jiji la Dar es Salaam kutoa huduma za matibabu kwa wakazi wa mkoa huo na Watanzania kwa ujumla kuanzia tarehe 16 siku ya jana hadi tarehe 23 Julai. Tupate taarifa zaidi.
Basi watakupa maelekezo madaktari wenyewe. Lakini meli hii iko full equipped with everything. Humo ndani pia kuna vifaa vya kupima masuala ya moyo, kuna vifaa vya kufanya operation with the distance ya kilomita 1,000. Kifaa kinawekwa hapa, control anakuwa hapa, lakini mgonjwa anaweza kuwa Mbeya na akafanya operation. Hizo sasa ni installations ambazo ziko huku ndani, ni kama robot na madaktari watatueleza vizuri, lakini ni teknolojia ya juu sana. Ni wajibu wetu wana Dar es Salaam kwanza kutumia fursa hii, lakini jambo la pili ni wajibu wetu kuwakarimu na kuwakaribisha wageni ambao wametoka mbali, kwa sababu Dar es Salaam na Tanzania is a piece of land, ni eneo la amani, na kama ni eneo la amani ndio maana leo wamekuja hapa. Mwisho kabisa, ukiangalia meli hii ni kubwa sana, inaweza kuwa inazidi mita zisizopungua 260, na yale maboresho tuliyoyaongea awali kati ya ushirikiano wa Tanzania na DP World ni pamoja na kuzitanua guts ili ziwe na uwezo wa kuhimili kuchukua meli ya zaidi ya mita 300. Maana yake mnaweza mkaelewa sasa nini maana.
Kwa mihula minne sasa, Paul Kagame hajawahi kupata mpinzani kutoka madarakani. Kwa takwimu za matokeo ya awali ya uchaguzi huu mwaka 2024, amepata kura nyingi zaidi ya wapinzani wake. Hamza Msaji ana undani wa taarifa hiyo.
Paul Kagame mwenye umri wa miaka 66 anatarajiwa kushinda muhula wa nne kama rais katika uchaguzi mkuu nchini humo, ushindi ambao utaongeza muda wa utawala wake kwa miaka mingine mitano. Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya asilimia 79 ya kura kuhesabiwa, Paul Kagame amepata asilimia 99.15 ya kura, huku wapinzani wake akiwemo mgombea wa chama cha Democratic Green Party Frank Habineza amepata asilimia 0.53, huku Philippe Mpayimana wa kujitegemea akipata asilimia 0.32 ya kura zote zilizopigwa. Matokeo ya awali yanatarajiwa kutolewa mpaka Julai 20 na matokeo kamili ifikapo Julai 27, huku asilimia 65 ya Wanyarwanda wanamjua Kagame kama kiongozi pekee wanayemfahamu tangu kuzaliwa kwao. Kagame alishinda kwa zaidi ya asilimia 93 ya kura mnamo 2003, 2010 na 2017 katika uchaguzi wa wabunge ambapo wagombea 589 walikuwa wakiwania viti 80, wakiwemo 53 waliochaguliwa kwa kura ya maoni kwa wote. Katika bunge lililomaliza muda wake, chama cha RPF cha Kagame kilikuwa na viti 40 na washirika wake 11, huku chama cha Habineza kikiwa na viti viwili. Hamza Msaji, IAA TV.
Nchini Gambia, bunge limekataa kufanyika kwa mabadiliko ya sheria ya mwaka 2015 ambayo inakemea na kuharamisha shughuli za ukeketaji kwa wanawake.
Wabunge wa Gambia wamepinga mswada ambao ungeondoa marufuku ya ukeketaji inayotumika tangu mwaka 2015 baada ya miezi kadhaa ya utata na shinikizo la kimataifa. Wabunge hao walikataa marekebisho yote yaliyopendekezwa kwa sheria ya 2015 ambayo yangeharamisha kitendo hicho. Mashirika ya kutetea haki za binadamu na Umoja wa Mataifa yalikuwa yamewataka wabunge kukataa sheria iliyopendekezwa, wakisema inatishia mipango ya maendeleo na ingeifanya Gambia kuwa nchi ya kwanza kubatilisha marufuku ya ukeketaji wa wanawake FGM. Ukeketaji unajumuisha kuondolewa kwa sehemu ya siri ya nje ambao mbali na maumivu makali, kitendo hiki kinaweza kusababisha athari mbaya ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutoka na damu na kupoteza maisha. Kulingana na takwimu za UNICEF za mwaka 2024, Gambia ni miongoni mwa nchi 10 zilizokuwa na kiwango kikubwa cha ukeketaji. Asilimia 73 ya wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 49 wamepitia mila hii. Naitwa Vuak Manase, IAA TV.
Machafuko yameendelea kurindima maeneo ya Bweremana mashariki mwa DRC ambapo watu kadhaa wameuawa kwa shambulio la bomu. Tupate taarifa zaidi.
Kundi la wapiganaji wa M23 huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetuhumiwa na vyombo vya usalama kuwaua watu watano katika mji mdogo wa Bweremana wilayani Masisi, kilomita 40 kutoka Goma. Vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa M23 walirusha mabomu mawili kwenye eneo hilo na kusababisha uharibifu mkubwa ikiwemo vifo vya raia hao. Vyanzo hivyo vimesema kuwa tangu siku ya Jumanne kumekuwa na hali ya wasiwasi kwenye eneo hilo wakati mapigano yakiendelea kwenye vijiji vya Kashingamutwe na Ndumba. Mnamo Julai 4, Marekani ilipendekeza kuwepo kwa makubaliano ya wiki 2 ya usitishaji mapigano kwa sababu za kibinadamu kote mkoani Kivu Kaskazini, mkataba ambao umekiukwa na pande zote mbili kwenye mzozo huo. Happiness Ruben, IAA TV.
Mara nyingine tena Rais William Ruto akumbana na ghadhabu ya vijana na wanadiplomasia wa Kenya wanaotaka maana kamili ya kidemokrasia. Tupate taarifa zaidi.
Maandamano ya amani yamerejea kote nchini Kenya kudai uwajibikaji na kuwakumbuka waliouawa katika wiki tatu za kupinga muswada wa fedha wa mwaka 2024 uliotupiliwa mbali mapema mwezi huu. Hali ni ya wasiwasi katikati ya jiji la Nairobi ambapo maduka yamefungwa na huku polisi wakionekana wanapiga doria na baadhi ya barabara zikiwa zimefungwa. Dhamira ya maandamano ya leo ya amani ni kushinikiza sheria kuwajibika kufuatia mauaji ya wanaharakati pamoja na watu ambao mpaka sasa hawajulikani waliko. Hata hivyo, serikali imekiri kuwa idadi ya waandamanaji waliopoteza maisha yao ni takriban 25, ila takwimu za shirika la kitaifa la kutetea haki za binadamu KNCHR inaeleza kuwa watu waliouawa ni 41 na majeruhi 360. Kwa upande wake, kaimu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amewatahadharisha waandamanaji kudumisha utulivu na kushirikiana na maafisa wa usalama, huku baraza la makanisa likikashifu mauaji na kueleza kuwa yanakiuka sheria. Haya yanajiri baada ya magunia ya maiti zisizopungua 8 kuopolewa shimoni huko Kware mtaani Embakasi mwishoni mwa wiki iliyopita. Kwa sasa familia zimeombwa kujitokeza kutambua maiti hizo ambazo zinafanyiwa ukaguzi na upasuaji kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Kwa sasa familia zimeombwa kujitokeza kutambua maiti hizo ambazo zinafanyiwa ukaguzi na upasuaji kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, huku mshukiwa mkuu akifikishwa mahakamani. Huko Kisumu, waandamanaji wanasisitiza kuwa lengo ni kushinikiza serikali kuu kuwajibika na wala sio kuhangaisha uongozi wa serikali ya kaunti. Itakumbukwa kuwa baraza jipya la mawaziri linasubiriwa na wito umetolewa kuwapa nafasi wataalamu. Salmin Masare, IAA TV.
Na mtazamaji wa IAA TV, na hivyo ndivyo nilivyotamatisha habari tano kubwa barani Afrika, nami narejesha usukani huu kwa kesho.